Ni kwa nini tunashauriwa kula vyakula kama mtindi, mamboga mboga au yogurt kila siku? Kwenye hii video nitaelezea kuhusu probiotics, prebiotics, faida zake na sources zake kwenye vyakula mbalimbali. So please keep on watching. Tukianza, probiotics ni nini? Probiotics tunasema ni vimelea ambavyo ni rafiki kwetu sisi, ambavyo huwa vinapatikana katika vyakula mbalimbali na ambavyo sisi tukivila hivyo vyakula tunapata manufaa na huwa vinasaidia katika mfumo wetu wa usagaji wa vyakula na manufaa mbalimbali kwenye miili yetu ambayo nitaielezea. Sasa hizi probiotics mara nyingi zinapatikana katika vyakula ambavyo vimepitia process ambayo tunasema fermentation, yani vimechachushwa. Ndio mara nyingi vyakula vya namna hii ndio unapata probiotics. So vyakula ambavyo vimechachushwa ni kama vyakula gani? Kuna yogurt, kuna mtindi. Mtindi na yogurt ni vitu viwili tofauti kwa sababu wanatumia microorganism tofauti, yani wanatumia hivi vimelea tofauti, so that's why kuna yogurt na mtindi, na hata ukiangalia texture yake ni tofauti. Yogurt iko smooth, lakini mtindi ina mabujebuje, ni kwa sababu ya sifa ya vile vimelea. So kuna yogurt, kuna mtindi, kuna kombucha ambao kombucha hii tunasema ni chai iliyochachushwa. Kuna sauerkraut au kwengine wanasema kimchi, ambao haya ni mamboga mboga ambayo tunayachachusha. So kimchi huwa mara nyingi na kama wewe ni mpenzi wa kuangalia movie za Kikorea, kimchi mara nyingi ni mboga fulani hivi ambao huwa inaikuwa na spices na nini, lakini sauerkraut mara nyingi ni cabbage, lakini kimchi inaweza ikawa ni matango, makabeji hayo hayo aina mbalimbali, lakini sauerkraut huwa ni cabbage. Sasa ni cabbage. So unaweza ukawa cabbage jekundu, cabbage jeupe, lakini asili yake ni ya cabbage. Sasa probiotics nimesema kwamba ni vimelea ambavyo nini ni rafiki katika miili yetu. Sasa hivi vimelea vinahitaji nini? Vinahitaji chakula. Sasa chakula chake ni nini? Ni prebiotics. So probiotics ni vile vimelea, prebiotics ni chakula ambacho hivi vimelea vinavitumia ili kuweza kutuletea sisi manufaa. So probiotics wao wanakula nini? Wanakula vitu ambavyo viko rich in fiber. So when you're talking about prebiotics, mara nyingi ni dietary fibers, yani ni vitu ambavyo vina fiber. That is why tunasema kwamba ule mamboga mboga, sijui matunda ambayo yako kwenye fiber, ni vitu kama vitunguu, onion, zote hizo ni vitu ambavyo viko rich na nini, na prebiotics. So no, wewe kama